Hawezi akatolewa kwa mkopo. Mchezaji wa muhimu yoyote kwenye timu hawezi kusubiria hadi mkataba unaisha ukampate free, labda kwa kuna migogoro. Kwa mimi naamini kitu kimoja, hao wachezaji ambao mikataba imeisha tumewasajili wana viwango vya kawaida. Mchezaji lazima ukavunje mkataba blaza, uvunje hela. Yaani upasue wallet umlete dola 200,000, dola 300,000, ndio unapata player ambaye kidogo anaweza kubadilisha kitu.
Maanake hauamini kwamba mtapata ushindi tarehe 16, lakini pia haukubaliani na kauli ya kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Fadlu kwamba kusema huu ni mwaka wao wa mafanikio, mwaka wa kubeba makombe.
Ni ndoto ya kila kocha, ile ni kazi yake kuzungumza na kupanga timu, lakini kabla haujasema unaenda kushinda, muangalie na unayeshindana naye. Kwenye mbio za ubingwa msimu huu kuna vilabu bora vitatu. Kuna Singida, kuna Yanga, kuna Azam. Hizi ni timu ambazo zimefanya uwekezaji mkubwa. Sio, unanielewa? Kubeba makombe mbele ya hizi timu tatu inabidi uwe na wachezaji wa X Factor. Hadi Fadlu anatoka pre-season anaomba mchezaji wa X Factor. Selemani Mwalimu alikuwa kambini, wote wakina Soa alikuwa kambini na akasema anahitaji mchezaji wa X Factor. Ina maana mchezaji wa X Factor hatuna. Sasa unasemaje unaenda kugombania makombe? Ni swala kaka.
Vilabu vingine wanao.
X Factor kwa wewe nikwambie.
Nipe kwanza tuanzie labda Azam.
Azam wanaye Super Fei pale. Fei ni X Factor, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua. Yaani mchezaji X Factor ni yule ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo
Za ndani au za kimataifa?
Safari ndefu.
zote. Na safari sisi ni ile ile.
Bado mna safari ndefu Simba.
Inawezekana ikawa karibu tukachelewa kufika ndugu yangu, kwa sababu Simba usajili tunaofanya ni ujanja ujanja. Kama Fadlu katika ile listi aliyoitoa angefanikiwa kupata hata mchezaji mmoja, basi angejivunia uwanjani. Lakini mpaka sasa hivi Fadlu katika listi iliyotoka hajapata mchezaji hata huyu. Hajapata mchezaji hata mmoja, wote wameenda Yanga. Kwa hiyo unakuja kugundua Fadlu kwanza mwenyewe anaingia uwanjani, hawaamini wachezaji alionao. Kwa hiyo kusema Simba tunaenda kugombania ubingwa, mimi kwangu mchome, kwa mtazamo wangu, kwa mimi sioni Simba kugombania ubingwa msimu huu.
Kitu gani ambacho sasa wewe hapa leo special nakisubiria kwenye kilele cha wiki ya mwananchi?
Kwanza ni performance bora, mpira mzuri, wasanii, yani in short, tamasha la leo limepangwa likapangika. Kitu kikubwa nachokisubiri
Maji yenyewe hana bwana hapa. Mimi nimekupa maji leo.
Nashukuru sana. Kitu ambacho nachokisubiria, si ndio, ni kumuona Ally Kamwe kwenye stage.
Kwamba nyinyi hamkujipanga?
Simba tukujipanga. Sio kumuonaga Ally Kamwe kwenye stage akishika mic. Kwa hiyo amesema leo
Maji ya GSM, unakunywa maji ya GSM?
haya ni maji bora kabisa. Unajua tuache masiala. GSM. GSM Water ni maji ambayo yanakata kiu hata kwa kifuniko.
Kumbe unakunywaga, mimi nikajua bwana wewe unakunywa.
Mimi hapana, mimi ni mtu naipenda vitu vizuri. Na ndio maana leo kwenye tamasha unaniona.
Kwa hiyo kwenye maji kwako haya ni maji bora.
Haya maji ngoja waweza kusema labda sianywi, watu wakadhani naigiza.
Chome mapovu.
Nzuri mchome.
Kata kiu.
Yanga wana vitu vizuri.
Unamsubiria nani?
Ally Kamwe.
Kumuona akifanya nini?
Ally Kamwe anasema ana hyper, ana vocal, ana sauti. Nataka leo nimuone Ally Kamwe anakuja na surprise gani? Unajua kuna watu wameingia kama walinzi eh?
Kina nani?
Kuna watu wameingia kama walinzi. Siku ya Simba Day. Watu wanaingia kufanya matangazo Simba Day. Imeniuma sana.
Kivipi?
Matangazo kivipi?
Sasa yule msemaji wangu wa Medialis kafanya tangazo lile la K4S Security. Au nyinyi hamjui mambo ya matangazo nini? Kaingia kama bouncer.
Ilikuwa branding.
Ile tangazo akala hela pale. Watu fursa. Fursa. Yaani kila kitu pale wapigia watu wanapiga hela. Hatari, na ndio maana ile timu kusimama ni ngumu.
Wanataka kutuambia kwenye tukio zima la Simba Day hakuna ambacho kizuri kimekufurahisha?
Mimi kipo kichonifurahisha ni Gor Mahia kuwa wanapiga nje mipira. Yaani wakifika golini baada wapige golini wanapiga nje. Ile imenivutia sana.
Imekukosha sana.
Yaani imenikosha na mimi sijapenda kile kitu.
Okay.
Katika kitu ambacho Gor Mahia nimewashusha ni kile. Kwa nini yule Adhiambo
Augustine Odhiambo.
unafika kwenye box midfielder Rolls Royce unapiga juu, hajawahi.
Rolls Royce midfielder.
Kwa hiyo akagundua hapa kuna samani iliendelea kwenye vyumba vya kubadilisha. Kile kimenivutia pia. Na kuna moment Simba tulizima mataa. Yakabaki mataa fulani yanameka. Ile niliipenda.
Pale katikati nguvu moja.
Pale katikati pakabaki panawaka. Ule ubunifu mzuri niliupenda. Vipo vingi. Pia nilipenda kuona miskule utaila uchizi uchizi pale. Yaani wanaonesha ile cloud walokaa pale wote ni mazombi.
Kiwango gani cha mchezaji kilikuvutia kutoka Simba?
Pale aliyecheza vizuri ni beki Roshan De Rock. Unajua ukiona beki anacheza vizuri ujue timu imeshambuliwa.
Kisoka sasa hapo. Maana timu imeshambuliwa ndio beki akakaba.
Ubevu hapo.
Hapo tunaongea kiutu uzima. Unaweza ukashangilia beki kaokoa, kumbe timu ilikuwa inashambuliwa. Kwa hadi beki timu inashambuliwa, viungo mko wapi? Mawinga wako wapi kuja kusaidiana na mabeki? Kwa unagundua kwamba kila mchezaji alikuwa anacheza kivyake. Kama wangekuwa wanacheza kitimu, I believe Simba wachezaji wengi wangeng'aa. Lakini ukiona kwenye timu anang'aa mmoja mmoja, basi kila mtu anacheza kivyake.
Hapo hapo umemkubali The Rock na akacheza vizuri, umesema. Anafika kwenye zile level za kina Inonga, za kina Chemalon.
Anacheza vizuri kwenye tamasha nimemuona, sijajua kwenye mechi. Maana tamasha nayo ina mambo mengi. Mtu anaweza akawa anakuja kumbe hana plani ya kufunga ukamkaba fresh. Yaani kwenye tamasha in short huwezi kuona kile kiwango original. Kwa sababu ukimsikiliza Fadlu anakuambia alificha mbinu. Baada ya kuona timu imecheza vibaya, akasema alificha mbinu. Baada ya kuona timu imecheza vibaya.
Atacheza vizuri tarehe 16.
Kwa tarehe 16 mimi nimuombe tu Fadlu, njoo timu icheze vizuri tuone. Mimi nataka nione Simba yangu original.
Icheze vizuri au ishinde?
Kushinda kwa Yanga haiwezekani jamani.
Kwa hiyo naamini hamwezi kushinda tena.
Jamani, mpira huu sio miujiza jamani.
Kwa nini hawawezi kushinda wakati wana watu bwana?
Nimekuulizaje mwandishi, kuna mchezaji amesajiliwa anamshinda Mpanzu? Ukijibu ndio nakupa 100,000 sasa hivi.
Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa teamwork. Mwalimu inawezekana akawa hana huyo mchezaji, lakini kwa ushirikiano tunaona mara nyingi hata Real Madrid wanafungwa, hata hizo timu zinafungwa. Yanga alifungwa na Tabora.
Nye kuna